Ambaye mmejitokeza kwenye mkutano huu. Nimesimama mbele yenu kwa majina yangu naitwa Hussein Ibrahim Simba, ndiye niliyekuwa diwani katika kipindi kilichokuwa kimepita. Ndugu zangu wananchi, wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, nimedumu katika muda wote tukishirikiana na nyinyi katika kazi nyingi ambazo tumeweza kuzifanya. Nafikiri zote zinaonekana na nyinyi mtakuwa mashahidi. Lakini basi ningesema nitaje chache tu ambazo tumeshiriki nanyi ambazo mmeweza kuzifanya. Kwanza, tumejenga hospitali kubwa ya wilaya kwa kushirikiana na nyinyi yenye thamani ya bilioni 1,750,000,000. Lakini bado tumetengeneza shule zetu zote tatu, nne pamoja na Kihanju katika upande wa elimu. Lakini katika miundombinu tunaendelea kutengeneza barabara ambazo mnaziona na nyinyi, na mpaka bajeti ya mwaka huu tutatengeneza barabara mnayosema kwa Gaddafi itashuka mpaka kule chini, na hiyo nayo kwenye mpango wa bajeti ya mwaka huu kuanzia mwezi wa 7 wakati wote kuendelea kuanzia wa 8 wa 9 tutatengeneza. Lakini bado tulioko hapa tumepanga fedha milioni 200 ambazo zipo ndani ya bajeti hii. Tunatengeneza soko la kisasa kabisa la mazao hapa Tambukareli. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio ambayo tumeshirikiana na nyinyi ambayo nimeweza kuyafanya. Lakini katika mradi wa maji wenye thamani ya bilioni 3,600,000,000 tumeshirikiana na nyinyi mpaka leo hii wakazi wamevuta takriban 1200. Hao wote wamevuta maji majumbani. Lakini swala la umeme nikizungumza, kwa kweli wote mtakuwa mashahidi. Kama waliokosa umeme basi ni wachache ambao hawajavuta tu kutokana na thamani labda ya pesa hawana. Lakini ndugu zangu wa Kihanju, leo nasimama hapa, kuna nguzo takriban 20 zitaenda kule. Watu wa kitongoji cha Bumbwa walikuwa hawana umeme, lakini leo hii kuna transformer ambayo imefungwa na sasa hivi nguzo 20 zitaenda zingine kwa wale ambao watakuwa hawana umeme wataendelea kupata. Lakini bado kule tumewapelekea maji, lakini bado kuna barabara, shule ipo. Kwa hiyo miundombinu zote zimekamilika. Ndugu zangu wananchi wa Chama cha Mapinduzi, mimi niwaombe tu muendelee kuniunga mkono kama diwani wenu, niendelee kuchapa kazi, lakini bado mazuri yanakuja. Kwa hayo machache na ambayo sijayafikisha kwenu, wote mtakuwa mnakumbuka. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante. Tusikilizane. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Swali la pili. Swali la pili. Swali la tatu. Swali la tatu. Unayo nusu dakika, omba kura.
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, kwa heshima na taadhima kabisa, kwa uaminifu ambao mnaendelea kuniamini, niwaombeni kura zitoke katika dhati ya moyo wenu ambazo zitanipa nguvu ya kuendelea kufanya kazi na kuitumikia Tambukareli. Tambukareli nataka ibadilike. Hata kama nikija kufika mahala mkiendelea kuniamini, basi mseme kulikuwepo na mtu ambaye alifanya kazi na akaipaisha Tambukareli. Na imani yangu kwa heshima kubwa sana niwaombeni mnipe kura zenu za ndio zote siku ya tarehe 4 ikifika. Jina ni Hussein Ibrahim Simba. Asanteni sana.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.
Ndugu mwenyekiti wa wilaya, ndugu katibu wa vijana wilaya, ndugu mwenyekiti wa wilaya, ndugu mwenyekiti wa vijana wilaya, ndugu katibu wa wilaya, ndugu mwenyekiti wa CCM kata ya Tambukareli, ndugu wajumbe wote, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wajumbe, kwa jina naitwa Rajabu Mohamed Alfan, ni mgombea au mtiania wa udiwani kata ya Tambukareli.
Nimesimama mbele yenu na machache ya kuelezea au kuzungumza juu ya mustakabali wa Tambukareli yetu. Kwanza, kauli mbiu nilionayo kama Tambukareli nia ya mafanikio bora, kijana ndio mtendaji. Mambo ambayo nitasimamia, kwanza, umuhimu wa kuweka pamoja vijana na kuwasaidia kuweza kufanikiwa au kuwawezesha waweze kuleta maendeleo katika kata yetu, kwa sababu asilimia kubwa wamekuwa wakilalamika vijana wamekaa mtaani hawana kazi ya kufanya, lakini hatujawekea misingi bora ya wao kuweza kufanya mambo mazuri. Pili, umuhimu wa kurudisha imani ya vijana juu ya utawala wao, kwa sababu wakati huu vijana wengi imani zao kidogo zilipungua, lakini jambo la muhimu ambalo talifanya ni kwa ajili ya vijana hawa kurudisha imani kwa uongozi na kwa ajili ya ushiriki katika mambo mbalimbali ya kijamii. Pia mambo ya muhimu ambayo nimesha, basi naombeni kura zenu tarehe 4 niweze kuwa kiongozi wa kuwatumikia vyema na kufanyia mambo mazuri katika kata yetu. Asanteni sana.
Uchungu wa mwana aswaswa nani? Asanteni sana. Kwa majina naitwa Mwasiti binti Mohamed Mwandala, ni mgombea udiwani kata ya Tambukareli. Wanatambukareli mpo? Jamani, mimi ni mwanamke mwenzenu, ni mwanamke mwanaume wanaume pia ni mzazi wa wanaume. Jamani, msinicheke. Samahani, msinicheke, lakini asanteni kwa kuwafurahisha. Mimi ni mwanamke kwa ujumla wenu, wakazi wa Tambukareli wote kwa ujumla, nimekuja mbele yenu, nimeona nije niombe nafasi hii ya udiwani kama mwanamke, na ni haki yangu ya kimsingi. Sina mengi sana ya kuwaelezea ambayo nyinyi yatawapendeza, lakini kikubwa naomba mnipe kura zenu, pia mnione na mimi kama mwanamke naweza na ninatosha, kwa sababu nimetoka nitokako Tambukareli yenu hii, na nimetoka mwanamke peke yangu, na kati ya wale watatu wote wanaume. Kwa hiyo naombeni mniamini, nitakwenda kufanya kazi na nyinyi pamoja tukishirikiana. Asanteni. Wakina baba, wakina mama, kwa ujumla wenu wote wanatambukareli, niko chini ya miguu yenu. Naombeni kura zenu, mnichague nikawawakilishe. Asanteni sana.
CCM oye! Tambukareli safi! Nadhani nyote mnanifahamu, ila tu kwa sababu ya utaratibu napaswa kujitambulisha. Naitwa Yahaya Omari Masare, mnanifahamu kwa jina la Magogo.
Yaani muda mmeshindwa kunitunza.
Ndiye alikuwa mtumishi wenu kwa kipindi ambacho tunakimaliza hiki. Tumefanya kazi nyingi na nzuri katika eneo letu. Tumefanya wajibu wetu katika huduma za jamii, ikiwemo mitandao ya barabara, lakini tunajenga hospitali hapa katika eneo letu hili kwenye kata hii, hospitali ya wilaya.
Hapo hata sikuwepo siku hiyo kwenye hicho kikao. Shida. Na shida. Nitaliweka sawa.
Tunaendelea kuboresha mambo yote ambayo ya kimaendeleo kwa ujumla. Tumepeleka nishati vijijini maeneo yote. Sihitaji kuwa na maelezo mengi, nyinyi mnanifahamu kuliko pengine ninavyojifahamu mimi. Tuko pamoja kwa muda mrefu na dhamira ya kuleta maendeleo, mnaijua kiu yangu ya kuleta maendeleo hapa Itigi. Mnajua mimi siendi kujifunza, siendi kuanza. Mnafahamu uwezo wangu, mnafahamu nia yangu, mnafahamu dhamira yangu ya kufanya maendeleo. Hapa ndio nyumbani. Ninaomba nitoke na mtaji hapa, watu wengine wakajazie maeneo mengine. Ninaomba sana ndugu zangu wa Tambukareli, kata ya Tambukareli, vijiji vyote vitatu tuliopo hapa, siku ya tarehe 4 uje umchague mtu ambaye unamfahamu kwa dhamira yake na kiu yake ya kuleta maendeleo katika eneo letu. CCM oye! Tambukareli oye! Kianju oye! Songa Mbele oye!
Naombeni sana kura zenu.
Asante ndugu zangu wanatambukareli, kwa majina naitwa Rehema Shabani Kingu, ni mzaliwa wa Mgandu, kijiji cha Makale, lakini tangu mwaka 2001 niko kijiji cha Kitopeni pale nafanya kazi ya ualimu. Elimu yangu nina degree 2, lakini mimi kama mama sasa ninakuja mbele zenu yaani niwaeleze kwamba ninavyokuja mbele zenu nina vipaumbele gani kama mimi mama, endapo mtanipa ridhaa ya kunichagua kuwa mwakilishi katika hili eneo au kuwa mbunge katika hili jimbo la Itigi, nitaenda kuwakilisha vitu gani? Kipaumbele cha kwanza nimesema kwamba mimi nitakwenda kusimamia maendeleo ya kina mama, kina baba na vijana pia na jamii kwa ujumla, ili tuweze kuwa na jamii iliyokuwa bora katika jamii zetu tulizonazo. Ninasema kina mama, kina baba na vijana kwa sababu gani? Tunaona kwamba mama yetu Samia kule juu analeta mikopo kwa wahusika, kwa mikopo kama kwa kina mama, kwa kina baba, lakini pia kuna vijana. Lakini mikopo hiyo inakuwa haiwafikii walengwa kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo sasa mimi kama mama, endapo mtanipa ridhaa ya kuwatumikia wanatambukareli au wanajimbo la Itigi, nitakwenda kuhakikisha kusimamia kwamba ile mikopo inavyokuja iwafikie walengwa husika. Kama ni kina mama iende kwa kina mama, lakini vijana iende kwa vijana, lakini kina baba iende kwa kina baba, lakini pia kwa wakati husika, kwa sababu tumeona mikopo mingi, kwa mfano mwaka huu haijaenda kwa walengwa husika, mikopo hiyo imekuwa imeelea iko juu juu. Kwa hiyo sasa mimi kama mama nitakwenda kuhakikisha mikopo hiyo inafika kwa wakati husika na kwa watu husika. Lakini pia hicho ni kipaumbele changu namba 1. Nina kipaumbele namba 2, mimi kama mama, lakini pia mimi ni mwalimu, nitakwenda kusimamia Wizara ya Elimu kuhakikisha waziri wenye mamlaka aweze kutimiza vitu, kwa sababu shule zetu zina mapungufu sana. Shule zetu sasa hivi darasani unakuta kuna watoto 70 lakini vitabu ni changamoto. Kwa hiyo nitakwenda kusimamia watoto wetu waweze kupata vitabu, lakini wawe na thamani. Thamani hizo ni kama vile madawati, lakini kuna meza, lakini kuna mambo mengi mengi shuleni yanayohusiana na shughuli ya kujifunza na kujifunzia. Kwa hiyo kama mimi mama, mimi nikiwa kama mwalimu nitakwenda kusimamia kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda kukaa vizuri, kwa sababu ninao uwezo hata kumfesi waziri mwenye dhamana tukaweza kutatua changamoto hizo kwa wakati husika. Lakini kama mimi mama tena wa jamii ya Itigi, endapo mtanipa ridhaa wananchi wangu kuwatumikia nikiingia bungeni, nitakwenda kuhakikisha kupitia mfuko wa jimbo kuna katika jamii zetu kuna kina mama wajane, lakini kuna walemavu, lakini kuna watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, lakini kuna watoto wanaishi katika mazingira hatarishi. Nitakwenda kuhakikisha kwamba wakina mama wajane wanaweza kupata fursa ya kufanya mambo mbalimbali kwa kupewa mikopo ambayo inaweza ikakidhi katika maisha yao. Lakini kuna watoto ambao wanaishi mazingira magumu watakwenda kufanikisha mambo yao kwa wakati kwa kupata kile ambacho kipo ndani ya uwezo wao. Asanteni. Asanteni sana wanatambukareli, nakuja mbele zenu nikiwa na hofu ya kumtumikia Mungu. Ninaomba mkipendezwa, lakini sio kama ikipendezwa, naombeni ipendezwe. Ninaombeni ipendezwe, mnichague mimi kama mama ambaye niweze kuwatumikia katika jimbo hili. Kama nilivyosema kwamba hatujawahi kupata mwakilishi mwanamke katika jimbo la Itigi tangu tumepata uhuru. Naombeni sasa iwe zamu yetu, maana kina mama na sisi sasa hivi tunaweza. Tunasema kwamba tumepewa fursa ya kugombea ngazi mbalimbali, ngazi ya kata, lakini ngazi ya mkoa, lakini hata taifa pia. Kina mama, kina baba, watoto, vijana wote, ninaombeni kura zenu. Jina langu liko namba 1. Utakapokwenda kupiga kura usihangaike kutafuta, ni namba 1, alafu ni mwanamke peke yangu. Ninaombeni mniunge mkono ili tuweze kuleta maendeleo katika jimbo letu. Asanteni.
CCM oye! Tambukareli safi! Kama nilivyotambulishwa na meza kuu, kwa majina naitwa Dr. Songa Masanja Kitwanga, ni miongoni mwa wateule tulioteuliwa na kamati kuu ya chama chetu pendwa, Chama cha Mapinduzi, kuja kuomba ridhaa kwenu. Awali ya yote napenda niwasalimu wakubwa, shikamoni, na wadogo marahaba. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Na nina furaha kubwa sana kuwa kwenye hii kata ya Tambukareli. Kama nilivyotangulia kuongea awali, wagombea tuko sita, lakini kama Masanja ana vipaumbele vyake. Yaani tarehe 4 unapoenda kumpa kura Masanja, Maana yake kuna baadhi ya vipaumbele atakuwa amevieleza kwako, japo ni vingi, kwa sababu ya muda nitaeleza vichache. Cha kwanza kabisa, mimi niko na wajasiriamali, tutaboresha mazingira ya ufanyaji biashara kwa vijana, kwa wafanyabiashara wote. Tutaangalia namna ya kupata mitaji, watu wafanye biashara wasikose mitaji. Mfuko wa jimbo upo, lakini pia kuna mikopo ya halmashauri inakuja. Inapokuja basi igawiwe kwa usawa, sana sana kwa makundi ambayo yamelengwa, kwa vijana, kwa wamama na walemavu. Lakini sambamba na hilo, ukiachana na hiyo, tutaboresha mazingira ya kibiashara. Tunapozungumzia mazingira ya kibiashara kwa wajasiriamali, tofauti na kuwezeshwa mikopo, tunaweza tukabuni njia za kufanya biashara. Mfano kama kwa vijana, tunaweza tukabuni njia hata ya ufugaji wa kuku. Kwa mazingira tuliyopo, tunaweza tukafanya hivyo. Tunaweza tukafanya hivyo kwa sababu Itigi iko karibu na Dodoma, na Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Maana yake mahitaji ya kuku ni makubwa. Kwa hiyo tukifanya hivyo tunainua uchumi wa Wanaitigi. Hicho ni kipaumbele namba moja kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wote. Lakini kipaumbele changu kingine ni ajira kwa vijana. Ajira Masanja ataitengeneza vipi kwa vijana? Kuna mazingira ambayo yanaruhusu Masanja kutengeneza mazingira ya ajira. Mfano, tunapokuwa na shughuli ya kiserikali inafanyika katika mazingira haya, mfano labda tuna ujenzi wa SGR unakuja, basi inapofika katika eneo letu, vijana wetu Wanaitigi wapewe kipaumbele katika shughuli hiyo. Masanja nitalisimamia hilo, ndio maana niko hapa. Niko hapa kwenye kata ya Tambukareli kuwaombeni mniamini. Lakini pia nitalisimamia swala la afya.
Bado dakika moja.
Nitasimamia swala la afya. Nitasimamia swala la elimu. Tunatambua serikali inatoa elimu bure, si ndio? Sera yetu inaonyesha kwamba elimu ni bure, lakini kuna kuwa na michango ambayo inaambatana ili mwanafunzi aweze kuingia mashuleni. Masanja nikiwa kama mbunge wa Itigi, nitaangalia kuweka mifumo ya kupunguza yale makali kwa wananchi, makali kwa watoto ili waweze kuendelea na shule.
Tambukareli oye! Na wote huku oye! Nikushukuru sana mwenyekiti na mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya na viongozi wote meza kuu, na kwa kweli hongereni sana wanaTambukareli kwa kuwa na mwenyekiti wa kata mwanamama. Niwashukuruni sana. Kwa majina yangu naitwa Yohana Steven Msita, mzaliwa wa kijiji cha Doroto. Nimekulia Doroto, nikasoma Doroto na baadaye nikaendelea huko. Sijasoma sana, nimesoma tu kidogo na vidigrii viwili. Kwa hiyo ninyi kama wazazi wangu mmenilea, na hapa Itigi mimi ni nyumbani, na ndugu zangu wengi wako hapa. Ndugu zangu, 2015 ilikuwa mwanzo wangu wa siasa, nilikuja hapa, lakini wazee hao wa Itigi wakaniambia, kijana bado mdogo, hebu nenda kakue. Na mimi nimefundishwa utii, kuwatii waliokuzidi umri, nikakubali, nikaenda kukua. 2020 sikuja, nikaendelea kwenye chama huko kama mjumbe wa NEC wa mkoa. Nimeendelea kukua, nimekuwa, nimekuja. Sasa mimi najua chakula kikiisha iva kinatakiwa kiliwe, au vipi ndugu zangu? Na walaji wenyewe ndio nyie. Kama mko tayari kula basi mniambie leo. Lakini pamoja na nani ya muda, ninao mambo matatu ndugu zangu. Jimbo letu la Itigi tunataka tuipate Itigi tunayoitaka, Itigi ya maziwa na asali. Na hilo joki au mzigo huo nimejipa mimi kwa mambo matatu ambayo kipaumbele changu. Cha kwanza, Jimbo letu la Itigi ni miongoni mwa majimbo 8 ya mkoa wa Singida ambao yako chini sana kielimu kulinganisha na majimbo mengine. Kwa hiyo nataka kushughulika sana na masuala ya elimu, tuwanyanyue watoto wetu na wadogo zetu walioko chini wafike kwenye viwango vya juu vya elimu. Ile itatuja kutusaidia sana kutukomboa hapo baadaye jimbo letu la Itigi kwa kuwapa elimu inayostahiki na kuwasaidia wapate ajira au fursa mbalimbali za kujipatia fedha. Jambo la pili, tuna changamoto sana kwenye jimbo letu ya maji safi na salama. Na kwenye maji mimi ni muhanga na nyie mnajua Doroto pale nilipozaliwa ni ukame wa maji kweli kweli. Kwa hiyo ukizungumza tabu ya maji naijua. Maji ya kunywa unapiga baskeli kutoka Doroto unakuja hapa. Ng'ombe unaswaga kwa mguu unakuja kunywesha pale kwenye visima na Pepeani pale. Kwa hiyo tabu ya maji ndugu zangu naijua. Na mimi hapa Itigi ni nyumbani na mcheza kwao jamani, si ndio huwa anatunzwa? Au Itigi mtunzi watu wa nyumbani? Kwa mimi nimekuja ndugu zangu kuwaambia kwamba nitashughulika na swala la maji. La tatu, jimbo letu lina changamoto sana kubwa ya barabara. Achilia mbali hii barabara ya kutoka Mkiwa inaenda mpaka Rungwa ambayo kwa kweli imeshindikana kwa muda mrefu. Mimi nimejitoa muhanga kwa niaba yenu. Kama nimeona kule bungeni kuna wengine huwa wanaruka mpaka sarakasi. Kama kuruka sarakasi ni kuwekewa lami, mimi nitaziruka sana. Hii barabara ambayo mmekuwa mfupa mgumu uliowashinda watu wengi, hebu tufike mahali tuumalize. Lakini sio hilo tu. Kule vijijini barabara zimekuwa changamoto. Nendeni kwenye vijiji, tembeeni, ndio mtajua kwamba hatuna barabara wala hatuna mapalio. Maana mimi ni mfugaji, najua mapalio. Hakuna hata hayo mapalio. Tuna kazi kubwa ya kufanya na mzigo huo nimejipa mimi. CCM oye! Naomba mniamini ndugu zangu, niaminini. Najua watakuja wengi, wengine watakuja kwa sura ya fedha. Sasa mimi Itigi nyie ni wajanja, hela chukueni wekeni hapa, lakini kwenye kura ni kwa Yohana Msita. CCM oye! Hapo vipi hapo? Mimi nawaamini nyie watu wa Itigi wajanja bana. Nashukuru sana mwenyekiti.
Asante.
Jina langu naitwa Nason William Lupa, nagombea ubunge jimbo la Itigi. Sababu za kugombea: moja, tunataka tulete maendeleo katika jimbo letu. Tunatambua rasilimali tulizonazo nyingi za kutosha, isipokuwa bado hazijaendelezwa katika kiwango ambacho tunaweza tukaona matunda yake. Kwa mfano, tuna gypsum. Gypsum hii ni nyingi, lakini viwanda vinavyochakata viko katika skeli ya chini. Tutahakikisha tunaboresha, tuanze kuzalisha kwa wingi na katika kiwango ambacho tutauza katika maeneo mengine. Pili, tunatambua pia tuna changamoto katika miundombinu, hasa katika elimu. Ukiangalia swala la walimu, ukienda katika kijiji cha Kihanju tunayo changamoto ya walimu. Tutapambana tuweze kupata walimu ambao wataenda kufundisha katika shule zetu. Vile vile tunatambua kwamba tunalima mazao ya biashara, lakini wakati mwingine hatupati mazao ya tija kwa sababu tunakosa aidha pembejeo au masoko yanakuwa sio ya kuaminika. Hili nalo tutaenda kulisimamia, pembejeo zije kwa wakati na masoko yawe ya uhakika. CCM oye!
Bwana sifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Jina langu naitwa Pius Shija Luhende. Nafikiri walio wengi kama hawanifahamu wanasikia, lakini nimejitambulisha kwenu. Nawashukuru kwa kunipokea mwaka 2016 nilipoteuliwa na Mheshimiwa Rais hayati Magufuli kwamba njoo Itigi uasisi hii halmashauri uianzishe. Mafanikio nyinyi wenyewe mnayaona, sio kwamba mafanikio hayo nimeyapata mimi peke yangu, la, tuliyapata pamoja na ninyi. Nilikuwa ni msimamizi na mfuatiliaji kwa slogan ya hayati Magufuli, hapa kazi tu, mimi ni mtu wa kazi. Lakini mama amenirudisha tena kwa slogan hapa kazi isifanye nini, ziendelee.
Sasa nikasema hapana, sio hivyo, tupate ufafanuzi kwa mtunza kanuni. Wewe tunaanza saa ngapi na mwisho saa ngapi, wananchi wanakusikia.
Kuanza mkutano unaanza saa 4
Unaanza saa 4.
na wenyewe ni mkutano, sio zoezi tu la kupiga kura.
Ni mkutano.
Ni mkutano, mwenyekiti afungue mkutano, yani kama inavyofanyikaga mikutano mingine ya uchaguzi. Mwenyekiti anafungua mkutano, kura zinapigwa, zinahesabiwa na matokeo yanatangaza, na mwenyekiti anafunga mkutano.
Kwa maana yake zoezi la kupiga kura inaweza likaenda mpaka saa 10.
Kutegemea na wingi wa watu.
Haya, asante. Sasa zoezi la hapa watu wapate uhuru wa kupiga kura kwa uhuru vizuri. Mkutano utaanza saa 4 na zoezi hilo litaendeshwa na mwenyekiti wa kata pamoja na viongozi wote kamati ya siasa ya kata, kwa wale wajumbe halali ambao wanatakiwa kupiga kura. Utaanza saa 4, watu wataanza kuingia kuanzia saa 2 mpaka saa 4. Saa 4 mkutano utaanza. Kura zitaanza kupigwa pale kulingana na jinsi mtakavyojiweka, kwa sababu ni mkutano wa kata wa chama, si ndio? Zoezi hili litakwenda mpaka saa 10. Sawa eh? Kwa hiyo kuweni na uhuru, lakini waende wapiga kura halali na katiba na kanuni zizingatiwe kwa mujibu wa kanuni za chama chetu. CCM oye! Si tumeelewana hapo jamani? Kuna shida hapo ndugu wanachama? Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Naam, ni katika viwanja vya Tambukareli katika halmashauri ya wilaya ya Itigi ambapo kampeni zilikuwa zikifanyika za wanachama ambao ni CCM, Chama cha Mapinduzi, wagombea ambao wamechaguliwa kuteuliwa kuja katika kugombea katika jimbo hili la Itigi. Na hapa ndipo kampeni zilikuwa zikifanyika na zimemalizika sasa, na hivyo kusubiri sasa kura ya wagombea wa ndani ambao wamechaguliwa sasa kupitia kugombea katika Chama cha Mapinduzi ambapo itafanyika tarehe 4. Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya Tambukareli, ni mimi Evidence Ndayanse wa Itigi TV.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.